Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ni asubuhi nyingine tulivu ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Pale ulipo bila shaka unatupata mubashara kupitia simu yako ya mkononi, kupitia iPad yako, kupitia television yako au kifaa chochote cha mawasiliano kinachoweza kuwa na access ya kupata mtandao wa kijamii. Nilio mbele yako na mtumishi wako ni mimi mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, na kuja mbele zako na kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Tunahitaji ushindi katika maisha yetu. Hebu washirikishe wengine popote walipo, waambie ule wakati sahihi wa kukutana na neno la kututia moyo umewadia, na mtumishi wa Mungu Daniel anakusubiri. Kabla ya kuendelea na siku hii ya leo, kwanza nikupongeze wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufika mwezi huu wa saba. Mwezi wa saba ni mwanzo wa baraka ya nusu ya mwaka, na Mungu atakubariki sana. Na ninaamini ya kwamba umekuwa rafiki mwepesi wa kushirikisha wengine uzuri wa neno la Mungu na kuwapa faraja wengine ili na wao waweze kubarikiwa kama ambavyo na wewe umebarikiwa. Katika yote hayo Mungu akubariki. Tuanze ujumbe wa neno la Mungu la leo kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, wema wako na nafasi nzuri uliotupatia. Naomba utupe neema ya kuelewana na neno lako, ili Mungu kile ambacho umekisema kupitia kinywa changu kikawe baraka na kikawe msaada kwa yoyote atakayenisikiliza popote alipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa tutakuwa tunataka kujifundisha kuhusu kutumaini, kuhusu kutumaini. Mimi ninajua matumaini ni kitu ambacho yamkini tumekisikia sana. Ni neno ambalo linaimba kwenye akili zetu, lakini sio wengi wana uelewa mpana juu ya hili neno. Kuna neno tumaini na neno imani. Imani na tumaini yanaweza yakawa ni maneno yanayofanana, lakini ni maneno yenye maana tofauti, lakini yanawezekana yakawa na utendaji wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tumaini, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kama kuna mtihani mgumu sana ni kwa ajili ya kutumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutumaini maana yake ni kutarajia. Unatarajia kile kitu ambacho hukioni, lakini unatarajia kwamba kitatokea wakati fulani. Kwa hiyo watu wengi tumepoteza mwelekeo kwa kuwa matumaini yetu yaliingia dosari. Tulipokuwa labda tulikuwa tunafanya kazi, tumestaafu sasa. Baada ya kustaafu tunakuwa na wakati mgumu wa kutumaini kushinda na kuishi kwa maisha ya mafanikio hata pasipokuwa na kazi inayotupa kipato cha mwezi kwa mwezi. Kama kuna shida kubwa kwa Wakristo, watu wengi wanashindwa hata kumwamini Mungu kwa habari ya uzima wa milele, kwa kuwa matumaini yao yanafifia kutokana na mambo magumu wanayoyapitia, na pale wanapopitia katika magumu wanapoteza matumaini yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu bado anahitaji tumtumainie Bwana. Biblia inatuambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tunapotaka kuwa na matumaini ya kweli, tunapaswa tunyamazishe akili zetu, bali tuendelee kuamini kile Mungu amekisema na tuendelee kuking'ang'ania kile Mungu amekisema. Kwa kuwa Mungu amesema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake hayatapita kamwe. Kama Mungu alisema kuna kuponywa, amini kwamba kuponywa kupo. Kama Mungu alisema kuna kuinuliwa, amini kuinuliwa kupo. Kama Mungu alisema kuna kubarikiwa, kubarikiwa kupo. Na ndio maana Biblia inatuambia wazi, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Waliomtumainia jana walipata matumaini na mafanikio ya kutumaini kwao. Watakaomtumaini leo watapata matarajio ya kutumaini kwao. Kwa hiyo mimi nakutia shime, achana na mambo magumu yanayopambana na maisha yako. Achana na mapito mabaya yanayopambana na maisha yako na yakakusababisha utoke katika kuwa na tumaini. Unaweza ukawa na imani, lakini imani isiyokuwa na matumaini haiwezi kuleta majibu halisi yanayotakiwa katika maisha ya mtu. Tunahitaji tuanze kutumaini Bwana. Hebu kuanzia leo geuza mtazamo wako, uanze kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote.
Anza kumtumainie Bwana kwa akili zako zote. Mungu yupo karibu kuliko unavyofikiria. Na ndio maana nakutia shauri hili, uamini ya kwamba kile unachokitumainia ambacho Mungu amekisema ni halisi na kweli na kitatokea usipozimia moyo. Waliomtumaini zamani waliuona wema wake. Ni kweli kabisa, ulikuwa unafanya kazi, sasa hufanyi kazi. Na kipindi hiki umekuwa mtu mzee, na inawezekana ulikuwa hujajenga nyumba, watoto wamekuwa wakubwa, wengine umewaacha wakiwa wako shule katika hatua za vyuo na sekondari, na yamkini umeanza kupata wajukuu. Kwa hiyo unaona kama Mungu tena hawezi kukusaidia. Mimi ninataka niseme hivi, amelaaniwa amtegemee mwanadamu, amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotegemea akili yako, umeingia katika mkumbo wa kumtegemea mwanadamu. Geuza mtazamo wako na kuanzia leo anza kumtumainia Bwana katika dhiki yoyote, katika pori lolote ulilopo la mawazo. Ili ushinde ni lazima uingie katika kumtumainia Bwana. Watu wengi wanaoingia kwenye matatizo ya depression, wanaoingia katika matatizo ya magonjwa ya akili au ya afya ya akili, ni baada ya matumaini yao kugonga ukuta na wakaona Mungu tena kama hayupo. Lakini nataka nikwambie, Mungu yupo, alikuwepo jana, yupo leo na atakuwepo milele. Hebu geuza mtazamo wako, mtumainie Mungu, uwe miongoni mwa washindi ambao Bwana amewakusudia kushinda. Inawezekana tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwezi wa 6 huu umeisha, umeona mambo yako kama vile yamekufa, kama hayatatokea tena. Lakini unapoanza tarehe 1 ya mwezi wa 7, hebu mtumaini Mungu kwamba anaweza kufanya zaidi ya jinsi tunavyowaza. Na ndio maana Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuwazavyo na kuliko tutendavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ile nguvu inayotenda kazi ni nguvu ya tumaini na imani ambayo Mungu aliiacha kwako kama zawadi iweze kukupa yasiyowezekana. Na mimi ninaamini katika shida yako yoyote ambayo umeona imekuwa mlima katika maisha yako, tumainie Bwana anaweza kwenda kufanya jambo jipya. Na mimi ninaamini, na ndio maana ninakutia changamoto hii na kuamsha nafsi yako inyanyuke ili uweze kumtumainia Bwana na akupe kinachopaswa kupewa katika jina la Yesu. Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Baada ya kuwa umesikiliza neno hili, hebu geuza mwelekeo wako na uanze kumtumainia Bwana. Lakini matumaini yako ya kwanza yaweke kwa kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako kwa kuamini uokoke. Na baada ya hapo nitaomba yale matumaini uliyoyaweka katika kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako yatakuletea majibu ya dhiki na shida unayoyahitaji, na Mungu atakubariki sana. Basi wewe ambaye unahitaji kumpa Yesu maisha, hebu sema maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa wema wako, kwa uzuri wako. Siku hii ya leo nilipoteza matumaini, lakini kwa neno la leo ninaamua kukuamini wewe unayeweza na unayemaliza kila kitu. Ninaamua kuokoka. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo na madhaifu niliyo nayo. Na kuanzia sasa nimekupokea Yesu na kuokoka kwa jina la Yesu. Amen. Ninakupongeza wewe ambaye umenifuatisha sala hii ya wokovu na Mungu amekubariki. Sasa wewe ambaye umeokoka na wewe ambaye una mahitaji na jambo lolote katika kila eneo, leo ninakupa changamoto, umtumainie Bwana, kwa maana Bwana atakwenda kufanya usiyoyategemea, kwa kuwa yupo kwa ajili yako. Tuombe. Unaweza ukaweka mkono wako kwenye moyo wako, au ukaweka mahali ambapo pana shida au panaumwa au kichwani pako, na mimi nitaomba na Mungu atakutembelea hapo ulipo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umetuagiza tukutumaini wewe kwa mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa umetusamehe, na kuanzia sasa tunapoanza upya, kwa mamlaka ulionipa ninaamuru sasa nafsi ya mtu huyo kunyanyuka, ili ianze kuona uwezekano wa yote kuwezekana kutoka katika mkono wako wenye nguvu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kutana na shida yoyote ya yoyote anayenisikiliza na popote alipo, ukamtendee. Ikiwa ni kazini, rahisisha mambo yakawe rahisi. Ikiwa ni biashara, Bwana amfanikishe katika mahali alipokwama. Ikiwa huyo amechanganyikiwa kwa sababu ya madeni na watu wanataka kuja kuchukua vitu vyake, Mungu ninaomba ukalete, ukanyanyue matumaini mapya na ukampe neema na nguvu ya kumwezesha kulipa madeni yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, yule aliyokata tamaa kwa sababu ya ajira kuchelewa, ninaomba neema ya matumaini ikasimame na mkono wako wa kweli ukamuongoze kitu cha sahihi cha kufanya katika jina la Yesu. Ninambariki yule aliyenisikiliza Na ukawe shujaa katika maisha yake ya siku ya leo, na ukambariki katika kila kazi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ninaamini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Basi wale wanaotaka kuwasiliana nasi au kwa njia ya ushauri au kwa jambo lolote lile, basi unaweza kutupigia kwa namba zifuatazo. Kwa wanaokaa nje ya nchi, utaanza na ile kodi namba ya nchi ambayo ni alama ya kujumlisha 255, na wale ambao wanakaa hapa Tanzania basi utatupata kwa zile namba za kawaida bila kutumia kodi namba. Lakini namba zifuatazo hizi unaweza ukatupata kwa mawasiliano. Namba alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Hii ni Halotel. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Namba nyingine ni 255 718 600 557. Alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki. Karibu ya kuonana tena kesho. Amen.